Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza sehemu ya 10 ambayo dua inakubalika, na sehemu yenyewe ni siku ya Ijumaa. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, siku ya Ijumaa kuna saa la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qaimun yusalli yasalu Allah ta'ala shay'an illa atahu iyyahu, kwamba Ijumaa kuna saa hino Muislamu yoyote akawa anasimama kumwomba Allah jalla jalaluhu na akafikiwa na saa kama hiyo, ila kile ambacho kwamba anachomwomba Allah kinakamilika, kinakubalika. Na saa yenyewe Imamu Nawawi katika Riyadhu Salihin ameeleza kwa hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari asema, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina an yajlisa al-imam ila an yaqdi as-salah, ni wakati imamu anapokaa kwenye mimbar mpaka kumaliza swala, saa hiyo iko katika wakati huno. Ama wanazuoni wengine wamekuja kueleza kwa hadithi iliyo katika Musnad ya Imamu Ahmad asema, wa hiya ba'da al-asri, saa yenyewe iko baada salati al-asri na kabla haijaingia wakati wa maghrib. Na katika Sunan Abu Daud na Tirmidhi asema, faltamisuha akhira sa'atin baada salati al-asri, muitafute saa ya mwisho katika swala ya al-asri. Na hii ndio kauli ya salafuna salih, na ulama wengi wasema ni saa yenyewe ya dua kujibiwa siku ya Ijumaa iko baada salati al-asri. Kwa hivyo tufanye ni wingi siku ya Ijumaa tumuombeni Allah, kwa sababu kuna saa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu unapomuomba na ukafikiwa na saa kama hiyo, dua yako inakubalika. Sallallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazila. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.